Uhali gani mtazamaji wa Supa TV, ni siku nyingine tena ambayo tumeweza kukutana makao makuu hapa ya Yanga maeneo ya Jangwani, pamoja na mashabiki mbalimbali wa Young Africans ambao wao ndo wamejipanga zaidi mikakati mingi kuelekea siku ya tarehe 8 Jumamosi, ambapo Young Africans ataenda kumkaribisha Al Hilal kutokea kule Sudan. Niko na Sister Jessica hapa ambaye ni miongoni mwa mashabiki waliojitokeza siku ya leo kuandaa mikakati mbalimbali jinsi gani ambapo Al Hilal atahakikisha anakufa siku hiyo. Sister Jessica, mambo vipi?
Poa poa.
Siku nyingine tena maalum, takriban siku tatu zimesalia kuelekea siku kubwa ambayo wananchi wengi wanaisubiri kwa hamu. Mikakati ipo vipi?
Mikakati iko vizuri kama wanavyoona vikundi vya hamasa kama hivi tumekutana, kila mmoja anahamasika kwenye mechi ya Jumamosi. Wanakuambia Wasudani hawatoki kwenye uwanja wa nyumbani.
Tulimsikia afisa habari anakuambia kwamba siku Yanga anachukua ubingwa walifanya sherehe ambayo haijawahi kutokea Afrika, na siku hii ya leo pia alisema kwamba siku ya Jumamosi ya tarehe 8 vitu ambavyo vitaenda kufanyika pale havijawahi kutokea Afrika nzima. Je, ni kweli kwamba kuna vitu ambavyo Watanzania wengi wanavisubiri kwa hamu?
Yaani kweli, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa, na hata ukiangalia tulivyochukua ubingwa wewe mwenyewe uliona watu wengine wameshazoea kuweka makombe yao kwenye kenta, lakini wewe uliona Yanga imeweka kombe lao kwenye nini? Na ndio maana afisa habari wetu mwenyewe ukimuona ni kijana mdogo ana rangi kama mimi hapa, dada yake, na anavyoongea venyewe kwanza anajua ni kitu gani kinaenda kutokea siku ya Jumamosi.
Uwanja tunahakikisha unajaa.
Uwanja mpaka saizi umeshajaa bobu, yaani labda wale watu wa kukaa kwenye ngazi, lakini mpaka saizi tushajaza uwanja tena vya kutosha.
Kwa hamasa ambayo nyie mmeiandaa na mnaenda kuifanya siku ya Jumamosi, Al Hilal atoki kwa Mkapa.
Sasa uwanja wa nyumbani, chakula chetu, maji yetu, uwanja wetu, viti vyetu, ardhi waliokanyaga ya kwetu, anatokaje bobu?
Jessica, embu adokeze kidogo wananchi, mikakati ipi mmeipanga? Kuna vitu ambavyo havitarajie kutoka kwenu mashabiki ambao mmekuwa mkiwaongoza wenzenu uwanjani?
Kwa sisi uzoefu wetu kwamba kawaida tumeshaenda kila mechi huwa tunaendaga na hamasa. Basi mechi hii tumeweka hamasa kubwa, yani kuna vitu ambavyo vitaenda kutokea ambavyo havijawahi tokea. Hata wale upande wa pili na wenyewe hivyo vitu hawajawahi vifanya. Basi Yanga tutafanya hivyo vitu.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanatokea mikoani kuja Dar es Salaam kufata burudani ya wananchi.
Mimi nawaambia tu wanayanga ambao mnatoka mkoani mje kwa wingi, na kuna wadau ambao wamejitolea tiketi ambao mnatoka mikoani. Unaweza kumuona Jimmy Kindoki ana tiketi kibao sana. Hiyo ni kwa kuwapa support watu ambao wametoka mikoani, sio mnakuja Dar es Salaam tena mnaanza kuhangaika tiketi. Hii tumewajali na watu wa mikoani, na ndio maana hata ukiangalia Jimmy Kindoki toka juzi jana anatangaza ni special kwa ajili ya watu wa mikoani.
Asante sana Jessica.
Poa poa.